Haleluya, Yesu amefufuka. Haleluya, Yesu amefufuka. Haleluya, Yesu amefufuka.
Tuombe. Ee Bwana Muumba, Mkombozi na Mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Naomba washarika tusimame. Ibada yetu ni ukurasa wa 250 vitabu vipya, na vitabu vya zamani ni ukurasa wa 332. 250 vitabu vipya, vitabu vya zamani ni ukurasa wa 332. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, tufungue mioyo yetu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo namba 1. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli. Nakusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Ungamo hili likiwa ni la kweli na tutaka moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa
Kwa sababu hapo kwenye kutoa sadaka kama tuchanganye kati moja.
Hmm?
Chukua kati za kule kwa sababu kwenye kutoa sadaka hatuwezi kuweka sehemu moja, tutakuwa tunachanganya, yani kuna za kule, kuna za hapa, kuna za hapa. Wewe acha iache ikae hapa hapa.
Sikiza. Mimi hapa simu siwezi nikashoot.
Kwa nini?
Yenyewe simu iko tungi wala.
Sasa hapo nataka utoe unapeleka hapa.
Eh?
Unatoa unaiinamishia hapa.
Ah, hapa hivi ninachokifanya nainyanyua juu kidogo.
Hamna, ukinyanyua juu wakati hiyo nguo hiyo inakaa.
watoto wajiandae, watoto Brilliant Choir wajiandae, wakimaliza kwaya.
Brilliant. Brilliant choir, brilliant.
Makofi kwa Team March.
Aliyekutoa katika nchi ya Misri, aliyekutoa katika nyumba ya utumwa. Basi hapo moyo wako wewe usiinuke ukamsahau Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, aliyekutoa katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa, lenye vitisho, lenye nyoka za moto, lenye nge, nchi yenye kiu, nchi isiyokuwa na maji. Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa, lenye vitisho, lenye nyoka za moto, lenye nge, nchi yenye kiu, nchi isiyokuwa na maji. Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa, lenye vitisho, lenye nyoka za moto, lenye nge, nchi yenye kiu, nchi isiyokuwa na maji. Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa, lenye nyoka za moto, lenye nge, nchi yenye kiu, nchi isiyokuwa na maji. Aliyekutolea maji katika mwamba mgumu sana, aliyekuongoza njia katika safari yako, aliyekulisha jangwani kwa mana, mana wa baba zako, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu sana, aliyekuongoza njia katika safari yako, aliyekulisha jangwani kwa mana, mana wa baba zako.
Haleluya. Haleluya. Basi naomba tugeukie madhabahuni, tutasoma neno. Baada ya kusoma neno, yule aliyeandaliwa kwa ajili ya kinanda kadogo kuwaimbia happy birthday basi atawapigia, alafu tutatoa sadaka zetu. Neno ambalo waliomba wazaliwa hawa wa mwezi wa tatu kutoka Isaya mlango wa 43 mstari hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Amen. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, asante kwa ajili ya wana wako wazaliwa wa mwezi huu wa tatu. Tazama Mungu, wanazo sifa nyingi ambazo Mungu tumezisoma. Ni watu wanaopenda utulivu, ni watu wanaojitoa. Alafu Mungu, tumeona jinsi walivyojitoa mioyo yao, walivyojitoa muda wao na nafsi zao kwa ajili ya kukujengea madhabahu yako. Wapokee mfalme wa mbinguni, na achilia baraka juu yao, na achilia kufunguliwa juu yao, na achilia ulinzi juu yao, na achilia kuinuka kwa uchumi juu yao, na achilia amani, furaha katika Naachilia upatikanaji wa wenzi wa kiume na wa kike katika maisha yao. Usiwaache Mungu wala usiwapungukie. Ninawafunika kwa damu yako Yesu Kristo, kwa damu yako ya thamani ambayo imemwaga msalabani kwa ajili yetu. Usiwaache. Katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu naomba na kushukuru. Amen. Upokee baraka. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Tuwaimbie wote, twende. Happy birthday. Mama mtumishi ameshanipa kabisa keki. Barikiwe mwanangu. Wow. Happy birthday dear Martin. Happy birthday to Hallelujah. Asante sana kwa ajili ya mtoto. Tunaendelea kukuza vipawa vya watoto wakiwa wadogo. Mungu akubariki sana, na Mungu pia abariki mzazi wa mtoto huyu ili aendelee kukua vizuri. Kama mlivyokuja, muendelee kuwa wengi hivyo hivyo na zaidi ya hapo. Bado wengine wapo, wazaliwa wa mwezi wa nne, wazaliwa wa mwezi wa nne, njooni tuje, sogeeni mpewe zawadi yenu. Haleluya! Haya, nyie wa timu April, sogeni huku tuwape zawadi yenu, si ndio? Tunayo zawadi ya usharika ya keki, keki kwa ajili ya wazaliwa wa mwezi wa tatu.
Kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma, kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma, kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami. Ni maadui
Amina, muende kwenye kambi, lina chakula, lina keki. Amen. Mungu awabariki sana, basi tumshangilie Mungu. Wawape? Aha, ngoja tuwape. Mnawapa, Nataka mpewe keki hii kwa shilingi ngapi? Nataka mpewe hii keki kwa shilingi ngapi? Zawadi ya shilingi ngapi? Hii hapa. Hapo hapo semeni. 50,000. Ehe, haitoshi. 70,000. Haitoshi. Maofisa wote hapa. 100,000. Bado kidogo. Ongezeeni kidogo. Hebu jichangisheni. Jichangisheni hiyo 50, hiyo laki. Hebu jichangisheni, changisheni hizo. Jichangisheni. 120,000. Asante sana. Laki na ngapi? 160,000. Laki na
Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma.
Wakina mama piga kelele kwa Jehova. Tunamletea pasta wetu zawadi.
Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Unainuka kidogo, unainuka. Wakina mama vigelegele.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Asante studio. Subirini. Studio subiri. Asante. Bwana asifiwe. Nyi wanawake wa Kiebrania mnaenda wapi hamjamaliza kazi? Sisi ndio wale tunaopiganiwaga na Bwana. Hatunaga neno dogo na hatushindwaji. Popote palipo mwanamke hakunaga kushindwa. Basi nikwambie, palipo na mwanamke yuko baba. Wakina Babito oye! Studio, walete kina baba watunge mkono wakiongozwa na katibu. Wanaongozwa na katibu. Wakina baba karibuni. Wakina baba karibu. Mimi sijuagi mengine. Wakina baba oye, wosa. Wakina baba, wakina baba. Wakina baba, tunampa mchungaji, tunampa mchungaji. Wakina mama tukielekea kwenda kwenye nini? Wakina baba oye! Ndio, nimekuelewa. Yuko vizuri ana machi. Ndio, ndio. Wakina baba tunawasubiri, wakina baba tunawasubiri. Mwanamke unakaa na mwanaume mwambie peleka sadaka kwa Bwana. Wakina baba oye! Haleluya. Wakina mama hatunaga kazi mbovu. Hatunaga kazi ya hasara. Wakina mama vigelegele. Tunamsubiri baba mmoja, tunamsubiri kijana mwingine. Bado kuna vijana hawajanyanyuka wa baba wa kesho. Vigelegele wa baba, vigelegele wa mama.
Nadhani kila mmoja anafahamu wimbo. Pigie Bwana makofi.
Sifa za moyo apewe Bwana yu hai, Mesia. Sifa za moyo apewe Bwana yu hai, Mesia.
Yupo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyeshinda mauti, aliyefufuka, na kaburi lilimwachia na kuzimu ilimwachia, na sasa yupo hai anatawala mbinguni na duniani. Asante kwa ajili ya siku hii muhimu. Mungu, tunatafakari neno hili, neema yako itufunike. Kila mmoja aliyepo mahali hapa ukampe saizi ya uelewa wako. Kuna watoto wadogo, wape chakula cha watoto wadogo. Kuna ambao wapo saizi ya kati, wape chakula kigumu kidogo. Lakini wapo ambao ni wazee, wape chakula kigumu zaidi. Lakini kila mmoja anapotoka mahali hapa akutane na nguvu yako. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri kuangalia, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akamwambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui alikowekwa. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine akashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama, akachungulia, akaona vitambaa na sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akaingia ndani ya kaburi, akalivyolala, na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imesongwa-songwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Amen. Naomba washarika tukae. Naomba kina mama kama mpo mshangilie zaidi, na vijana na wababa wote tushangilie zaidi. Haleluya, Yesu amefufuka. Bado hawajasikia wengine kule. Unajua wengine hawajafufuliwa, si ndio? Sisi tuliofufuliwa tuseme kwa nguvu zaidi, haleluya, Yesu amefufuka. Amen. Amina. Yesu Kristo kafufuka. Yesu ni tumaini la watu wote. Yesu Kristo kafufuka na Yesu Kristo ni tumaini la watu wote. Ukiangalia kwenye mistari hii ambayo tumeisoma, tunaona kina mama wale ambao waliwahi kaburini kama ilivyokuwa desturi ya kina mama. Baada ya maziko, kina mama waga tunaenda kuangalia ile asubuhi na mapema. Baada ya kuzika kina baba, tunaenda kuangalia, je, kaburi lile liko salama? Ndivyo walivyofanya pia akina Mariamu na Magdalena. Kwa hiyo sio jambo geni, na naamini karibu familia nyingi tunafanya hivyo. Tunapozika leo, kesho asubuhi tunaenda kuangalia yule tuliyomlaza mahali pale, kwanza yupo, si ndio? Pili, nini kimetokea pale? Tatu, kuna uharibifu gani umefanyika pale? Wakati mwingine huwaga tunaenda kwenye makaburi haya ya kwetu sasa ya Kiafrika, unaweza kukuta sehemu labda pametobolewa kidogo, si ndio? Au pametikia kidogo, tunaongezeaga mchanga. Kwa nini? Kwa mikono, si ndio? Kwa hiyo ilikuwa ni desturi ambayo tulikuwa nao toka kabla ya kuwa Wakristo sisi. Maanake leo sisi sasa ndio siku maalum ya kufanya ibada kwa siku ya kwanza ya juma ambao ndio Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi Wayahudi walikuwa wanafanya ile siku ya ngapi? Ya Sabato, si ndio? Ambao mara nyingi wanasema kama siku ya Jumamosi. Lakini baada ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tumaini letu sasa tukaona siku hii ndiyo siku maalum ya kuadhimisha ushindi wa kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana Jumapili tunakuwepo kanisani.
Na ndio maana niliwaambia jana kuja kwenye jumuiya Jumapili waga hatufungi, maana ni siku ya nini? Ya mashangilio, kushangilia ushindi wa kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, siku ambayo imani yetu iliimarishwa. Amen. Tulikuwa hatuna nini? Hatuna tumaini. Alipokufa watu wengine hatukuamini kuwa yale aliyosema kuwa siku ya tatu atafufuka. Tuliamini, lakini tulikuwa na hofu kama akina Petro na wanafunzi. Ndio maana walifanya nini? Wakajifungia, wakawa wanasikilizia pembeni. Je, ni kweli Yesu aliposema siku ya tatu atafufuka ni kweli? Kibinadamu waliogopa. Hata wewe mwenyewe ukiahidiwa cheo kuwa Bwana lazima utapata cheo fulani mwaka huu, unaanza kusikilizia, ni kweli hicho cheo nitakipata? Ponya wagonjwa, aliwalisha watu, alifanya miujiza ya kila aina, lakini mwanadamu siku zote ana maswali, ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Leo tumethibitishiwa kuwa huyu Yesu aliyesema baada ya siku tatu nitafanya nini? Nitafufuka. Leo amethibitisha, amefufuka kweli kweli, na hilo ndio tumaini letu sisi wa Kristo. Na ndio maana sasa tunaenda kifua mbele tukiamini kuwa Yesu Kristo tunayemwabudu ni Mungu kweli na ni mwanadamu kweli, na alishinda nini? Kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nasoma Biblia na niliona mahali sema kaburi lilimwachia Yesu, halikumng'ang'ania. Nini maana yake? Sisi manabii na mitume tunakumbuka kuna Luka, kuna Yohana, kuna nani, si ndio? Wamekufa, lakini kaburi halijawaachia mpaka leo. Wako wapi? Kaburini. Wanasubiri ufufuo wa nini? Ule wa mwisho, itakapolia ile parapanda, na wale wote waliopo kaburini nini? Watafufuka. Lakini Yesu siku ngapi? Siku ngapi watu wa Mungu? Siku ngapi? Akafufuka. Kaburi likamwachia, likamwambia wewe tu rafiki na wewe ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Ndilo tumaini letu watu wa Mungu. Tembea kifua mbele ukiamini huyu Yesu aliyefufuka atafufua na kazi zako, atafufua na biashara zako, atafufua na afya yako, atafufua na mipango yako uliyoifanya, atafufua hata kile kiwango cha elimu ambacho unatamani ukipate, atafufua na kile cheo ambacho wamekubana kama lile jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa palikuwa na jiwe kubwa likawekwa wapi? Kama vile lile kanisa la kwetu, si ndio watu wa Mungu? Liwekwe jiwe kubwa, alafu na mlinzi, na ile jiwe likagongwa na nini? Na muhuri. Lengo lao ilikuwa ni nini? Ule ulinzi ulikuwa ni wa nini? Walisema atafufuka baada ya siku ngapi? Tutamwona atatokea wapi? Umeona akili za kibinadamu zinavyowaza ni tofauti na akili ya Mungu muumba wa mbingu na nchi. Sisi tunalinda lango, si ndio? Kumbe kuna madirisha, si ndio watu wa Mungu? Kumbe kuna milango mingine ya pembeni. Pale tumeweka nini? Mungu anasema hivi, kuna milango 7 ya mafanikio, si ndio? Sasa ukiziba huu, Mungu anafungua mwingine. Ukiziba wa pili, Mungu anafungua wa tatu. Ukiziba wa tatu, anafungua wa nne. Ukiziba wa nne, anafungua mpaka inakuwa mingapi jamani? 7. Jamani, hujatoka tu. Hata kama ile jiwe ni kubwa kiasi gani, Mungu anayo nguvu, anayo uwezo wa kufanya lolote lile. Tusiogope watu wa Mungu. Wakati mwingine tumezibiwa mawe makubwa, umefungiwa jiwe kubwa ili ukate tamaa, ili usisonge mbele, ili imani yako isindike. Tumewekewa mawe na watesi wetu, tumewekewa mawe makubwa na marafiki zetu, tumewekewa mawe makubwa na maadui, majirani ambao hawapendi maisha yetu yaendelee, ambao hawapendi uchumi wako uende sawa, ambao hawapendi ndoa yako iende vizuri, ambao hawapendi watoto wetu wasome. Wameliweka jiwe kubwa, wanazuia usiweze kutoka. Lakini leo nawaambia, jiwe limeviringishwa, jiwe limeviringishwa, liko pembeni. Yesu amefufuka na yeye yupo tayari kufufua mambo yako. Kinachotakiwa wewe ni kumruhusu huyu Bwana awe mwokozi wa maisha yako. Wengi tumefungwa kwenye mawe, hatuwezi kuonekana. Tumesingiziwa vingi, hayo ni mawe. Tumelaumiwa, hiyo ni jiwe. Tumesemwa vibaya, hayo ni mawe. Wengine wamenyimwa watoto, ni mawe hayo. Wengine ndoa zinayumba hivi, hayo ni mawe. Yesu amekuja kuliviringisha lile jiwe. Ametoka Yesu akiwa na nini, watu wa Mungu? Na ushindi. Amini hata wewe uko ushindi ndani yako, uko ushindi katika kazi yako, uko ushindi kwenye biashara yako, uko ushindi kwenye ndoa yako, uko ushindi kwenye shamba lako. Haijalishi ulipanda muda gani, haijalishi umepalilia au umekaaje, uko ushindi wa Yesu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia vita ambavyo unavyo, vita ulivyo navyo katika ulimwengu huu, nikawa naangalia vile vita ni kama jiwe kubwa limewekwa pale. Wale kina mama wakaongea wakasema, nani atakayeenda kutuviringishia lile jiwe? Jiwe ni kubwa. Wale tulienda Hanang, mliona yale mawe jamani, yaliyokuwa toka juu mlimani ya kuviringisha, yakirudi hivi yanafunika nyumba. Sasa hiyo ni dogo kuliko lile ambalo limewekwa kwa ajili ya kumlinda mtu huyu mmoja tu, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yamkini wewe ni mmoja ambao umewekewa ulinzi na watu mbalimbali. Yamkini wewe ni mmoja ambao unawekewa ulinzi na marafiki zako. Yamkini wewe umewekewa ulinzi kwenye kazi yako, usitoke. Mwingine amegandamizwa jiwe kubwa kwenye ndoa yake, kila leo akijitahidi hivyo anakuta hapaeleweki, ni jiwe kubwa limewekwa. Lakini pamoja na ile jiwe limewekwa, Yesu Kristo amefufuka katika wafu. Yeye ni mshindi, yeye ni Alfa na Omega, wala hakuna mwingine anaweza. Wao wanalinda mlango, Yesu anatoka na yuko hai hata milele. Lazima watu wa Mungu tusimame tumwambie Mungu asante. Tusimame tumwambie Mungu hakuna kama wewe, ni wewe peke yako. Tungekuwa wapi watu wa Mungu? Tungehubiri nini? Imani yetu ingekuwa iko wapi? Tungekuwa hatuna kitu, maana tulikuwa hatuna tumaini. Lakini leo tunayo tumaini. Kwa pamoja na kina Mariamu na Magdalena, kwa pamoja na wale wanafunzi, tuungane kusema haleluya, Yesu amefufuka kweli kweli, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia mambo machache hapo, nikaangalia nikasema, kiini chake ni nini? Kwa nini vile jiwe? Napenda kuongelea sana jiwe, maana jiwe ndio linatuhusu sisi, si ndio watu wa Mungu? Akasema hivi, pamoja na kuwa jiwe lipo kubwa, limewekwa juu yako na watesi wako, lakini tunaambiwa katika lile jiwe, halijalishi ni kubwa kiasi gani, Mungu anasema hakuna jambo linalomshinda Mungu, hata kama ni kubwa kiasi gani, hata kama una tatizo kubwa kuliko lile jiwe, yupo Mungu ambaye amemfufua Yesu Kristo katika wafu, yupo tayari kukusaidia. Lakini wewe tu umwambie, ninaomba ufanye nini? Unisaidie. Nilikuwa na mfano mmoja wa mtoto. Mtoto alikuwa anajitahidi kusukuma mti mkubwa kabisa, anausukuma peke yake, anachoka. Baba yake amekaa pembeni, baba yake anamwangalia mtoto anasukuma ule mti, anatoa majasho. Baba yake akamgeukia baba yake akamwangalia, maana Lakini hakusema. Babake naye anamwangalia. Mtoto anamwangalia baba, na mtoto anamwangalia baba. Hivyo hivyo. Baadaye baba akasema, ninaona umechoka mwanangu, unahitaji nini? Akasema, naomba unisaidie. Amen. Lakini asingesema naomba nisaidie, angemwangalia tu. Yamkini hata wewe mwenyewe una mambo mengi ulionayo, hujamwambia baba akusaidie, hujamwambia Mungu naomba nibebee hili limenishinda, nibebee hiki limenishinda. Maana anasema hakuna jambo linalomshinda Mungu. Anasema nimeyaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yamkini umekuwa na ndoa ambayo ni changamoto, mwambie Mungu anaweza. Yamkini kuna ndoa ambao hawaeleweki nyumbani, hawana kikao, mwambie Mungu anaweza. Anasema hakuna jambo linaweza kumshinda Mungu. Ukisoma Yeremia mlango wa 32 mstari wa 27 utapata hayo maneno. Alafu anasema Mungu yote nitayafanya iwapo utakuwa tayari kumwambia Mungu. Usiposema huwezi kupata msaada wowote, lakini unapotamka Mungu anakusikia na Mungu anakupa haja ya moyo wako. Leo Yesu amefufuka katika wafu, anatamani akujibu yale maombi ambayo umeyaomba, yale yaliyoshindikana kibinadamu, yaliyoshindiliwa na jiwe pale, yupo tayari kuondoa na kukuweka kuwa huru. Yupo tayari kukuondolea uchungu ulio nao na kukuweka kuwa huru. Yupo tayari kukuinua na kukupa ile nafasi aliyekupa, kwa sababu anajua kile unachokihitaji. Mtu wa Mungu, mwambie Mungu aondoe jiwe lako. Tunalijua wengine wana mawe tu ya uongo, si ndio? Watu wa Mungu, Yesu amefufuka katika wafu. Hayo tulionayo tuyaache. Wengine wana mawe kazini mwao, bosi akija anamuona kama vile hafai. Mtu mmoja alinifurahisha sana, akaniambia hivi, unapomwagiwa matope, si ndio, usiyafute yakiwa mabichi, sawa? Acha yakauke. Yakikauka unayakunguta yanaisha yote, alama haibaki. Amen. Hata unapoambiwa maneno magumu, unaposigiziwa, unaposema vibaya, nyamaza. Alafu mwambie Mungu, Mungu, angalia hili jiwe ambalo huyu ameniwekea, ninaomba uliviringishe, uliweke pembeni, na malaika akalie. Haijalishi lina muhuri, haijalishi limegongwa nini, lakini ninaomba ufanye nini? Univiringishe. Kunyamaza, watu wa Mungu, ni majibu. Usipende kuongea kila kitu, nyamaza. Alafu baada ya kunyamaza utajikung'uta, zile alama zitafanya nini? Zitaondoka. Haijalishi ni matope ya aina gani, haijalishi umesimangwa kiasi gani, wewe nawe mama gani wewe, wewe nawe baba gani wewe, wewe nawe mfanya hivi, ulisoma kweli wewe, wewe kweli ni ofisa wewe, wewe mbona hata hauwezi? Mwambie mimi ninaweza katika yeye anitiaye nguvu. Tulia, subiri lile tope likauke, ili ukung'ute uwe safi, maana Yesu Kristo amefufuka kwa ajili yako. Haleluya. Jambo lingine, hata kama shetani amekuwekea shida kubwa kama lile jiwe, halina uzito mbele za Mungu. Hata kama umepandikiziwa magonjwa, kuna mwingine anaambiwa kansa imeshasambaa mwili mzima, hata kama kansa imesogea mpaka mdomoni unatapika, usiogope. Mungu anajua shida yako, ataliondoa lile jiwe la ugonjwa, atauondoa huo ugonjwa na utakuwa huru, maana Mungu anaponya hata kansa ulio nayo. Mungu anaponya hata hiyo presha ulio nayo. Mungu anaponya hata hiyo sukari ulio nayo. Hakuna linalomshinda Mungu, maana yeye ni mwaminifu juu yako.
Unapojitoa na kumwambia Mungu, naomba niondolee, na Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine anasema lile jiwe kubwa lile la mlangoni lilikuwa na maana kwetu. Maana yake Yesu asingefufuka, tusingekuwa na sababu ya kumwamini, tusingekuwa na sababu ya kumwabudu, tusingekuwa na sababu ya kumtangaza, tusingekuwa na sababu ya kumhubiri, tusingekuwa na sababu ya kumwimbia. Waraka wa kwanza wa Wakorinto mlango wa 15 mstari wa 12 mpaka wa 22. Alipofufuka ndipo tumaini letu lilipokuwa kubwa zaidi. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini anasema katika lile jiwe tunajifunza kuwa katika lile jiwe ndipo palipotangazwa ushindi wetu, msamaha wa dhambi, uponyaji, baraka, kuwekwa huru na kupewa uzima wa milele. Asingefufuka katika wafu, hatungekuwa na nguvu ya uponyaji. Maana tunapotakiwa kumponya mtu tunasema upone kwa nini? Kwa jina la Yesu. Pona kwa damu ya Yesu. Hiyo tu, wala utumii nguvu nyingi, wala upigi simu. Damu ya Yesu ikuponye, ile imani anapona. Asingefufuka Yesu, hatungekuwa na hayo, watu wa Mungu. Na alionyesha kuviringisha vile vitambaa na lile jiwe ni ile kumwaminisha mwanadamu ambaye ana imani ngumu. Wanadamu waga hatuamini mpaka tuone. Kwa nini? Kwa macho. Amen. Nilikuwa na tafakari tulivyoanza Kwaresma kabisa ile siku ya Jumatano, Yesu Kristo alikuwa na majaribu machache. Si mnakumbuka watu wa Mungu? Jaribu la kwanza aliambiwa nini? Aliambiwa habari ya chakula, si ndio jamani? Mnaokumbuka, si ndio? Ehe. Watu wengi wanasumbuka na nini watu wa Mungu? Na tumbo. Na ndio maana aliguswa kwenye tumbo. Kama ukiona njaa unaweza ukauza hata mali zako, unaweza ukauza hata watoto wako. Je, nini? Kula. Amen. Akajua na huyu nitamjaribu kwa chakula, atakubali tu. Jaribu lingine lilikuja, akaambiwa nitakupa nini? Milki yote. Si ndio watu wa Mungu? Tunapenda mali, si ndio? Kwa hiyo alijua tu kwa sababu wanadamu wanapenda mali, basi nikimpa hii miliki atafanya nini? Atafurahi, ataacha nini ule ukuu. Lakini Yesu hakuyasikia yote hayo, kwa sababu alitumwa kuja kuokoa mwanadamu aliyepotea. Hakuja kwa ajili ya mali, watu wa Mungu. Na mali tunafanya tunaua watoto wetu kwa ajili ya kutafuta mali. Ndio maana Yesu alijaribiwa na shetani. Shetani anakuangalia unapenda nini, ndio anakujaribu pale. Hawezi kukujaribu kupitia labda, ngoja nimjaribu hapo kivaa kanzu, anajua wewe sio mchungaji. Atakuja kichungaji chungaji shetani. Akiona wewe mwalimu anakuja kiualimu mwalimu. Akiona wewe sio ofisa anakuja kiofisa ofisa. Anakuwa na yeye ofisa kidogo ili akukamate. Lakini iko damu ya Yesu inayonena mema. Iko damu ya Yesu ambayo itatufutia yote. Iko damu ya Yesu ambayo itakufunika na majaribu ya kila aina. Jiwe lile litafanya nini? Litaviringishwa, litakaliwa pembeni na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu lingine akasema ujitupe chini, si mnakumbuka? Ili tukuagizie malaika. Watu wengi tunapenda miujiza, si ndio? Miujiza. Akiruka chini basi watashangilia watu, si ndio? Muujiza. Sijui kuna nani yupo kule, tunakimbia kutafuta nini? Miujiza, si ndio? Muujiza ulio nao ni wewe mwenyewe. Jinsi ulivyo wewe mwenyewe ni muujiza tosha mbele za Mungu. Angalia mikono yako, angalia sura yako, angalia jirani yako. Jirani yako ni muujiza tosha mbele za nani? Mbele za Mungu, kwa jinsi alivyoumbwa. Ndio maana mwingine mweupe, mwingine mweusi, mwingine mrefu, ni miujiza tosha. Kaa tulia kwa Yesu Kristo ambaye amefufuka, kwa sababu liko tumaini juu yake huyu Yesu Kristo aliyefufuka. Amen.
Ili upataka. Naomba tusimame tumshukuru Mungu. Kama unahisi una jiwe kubwa ambalo yamkini kwa akili zako huwezi kuliondoa, yupo Yesu anaweza kukusaidia kuliondoa. Unaweza ukasogea hatua moja tu mbele. Yupo Yesu anatamani kuondoa mzigo wako ulio nao. Yamkini kuna umasikini ambao umekithiri, hiyo ni jiwe umewekewa na wenzako, umewekewa na watesi wako, umewekewa na shetani, hatamani utoke. Yamkini ni madeni ambayo yamekuzidi, hilo ni jiwe. Mtakatifu, mtakatifu Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, angalia Mungu, wana wako tumeviringishwa kubwa na shetani. Anatamani tusisogee, anatamani tusipande hata vyeo, anatamani tusipate watoto, anatamani kuua ndoa zetu, anatamani kuua uchumi wetu, anatamani kuua watoto wetu, anatamani kuua taifa letu. Ametuwekea jiwe na walinzi ili tusiweze kuondoka. Amegonga na muhuri ili tusiondoke. Kwa wewe ule muhuri umegongwa, wewe utapata watoto. Wewe hiki cheo hakikuhusu, wewe hii mali haikuhusu, wewe biashara hii haikuhusu. Mungu umefufuka, umesema hakuna jambo linalokushinda, hakuna jambo linalokushinda Bwana. Wako madhabahuni pako, wanakusihi Bwana ukafufuke.
Toa Kushi na Seba kwa ajili yako. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tuna kila sababu ya kushukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya ndugu zetu hawa ambao wamekuja madhabahuni pako kukushukuru, na wengine wamekuja kuleta sehemu ya 10 ya kile ulichowabariki kwa wiki nzima. Tazama Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, nawaleta madhabahuni pako, usiwaache wala usiwapungukie. Mungu ulituahidi baraka, nami nawaleta mikononi mwako sasa Baba, ukawabariki sawa sawa na mapenzi yako, usiwaache wala usiwapungukie katika kazi zao za mikono zote wanazozifanya kila siku kwa ajili ya kujipatia riziki. Mungu ukawabariki sawa sawa na mapenzi yako. Na zaidi kabisa Mungu, ukienda kuwa pamoja nao, ukitembea pamoja nao, ukiwalinda na kuwatunza na kuwakingia hatari na ajali zote, wafunike kwa damu yako takatifu, usiwache. Maana Mungu anapokuwa peke yao, adui naye anaingiza lake. Lakini Mungu ukiwa pamoja nasi, hakika tunaamini ya kwamba tunakwenda kuwa salama. Na ndio maana amekuja madhabahuni kwako, kwa sababu anaamini ya kwamba kwako ndiko anakopata usalama, ukiendelea kumbariki siku zote za maisha yake. Asante kwa ajili ya hawa ambao wanatoa shukrani ya pekee. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wanakutolea shukrani ya pekee kwa sababu umetenda jambo kuu katika maisha yao na katika familia yao. Walikuwa na mtoto wao mgonjwa, na tazama Mungu umekwenda kuwaona, ukasikia maombi yao, ukaenda kunyosha mkono wako wa uponyaji, ukamponya mtoto yule sawasawa na mapenzi yako. Nao wamekuja madhabahuni pako Mungu kukushukuru kwa sababu wanaamini ya kwamba ni wewe tu, na pasipo wewe Mungu hakuna mwingine anayeweza kuwasaidia. Na sasa Mungu umewasaidia, nao wamekuja madhabahuni pako kukushukuru sawa sawa na mapenzi yako. Mungu tunakuomba, pokea shukrani yao, uzitakabali sawa sawa na mapenzi yako, ukaendelee kuwa pamoja nao, ukaendelee kuwalinda, ukaendelee kuwatunza, ukaendelee kuwakingia hatari na ajali zote. Wazingire kwa uso wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliyefufuka, ambaye ndiyo ushindi wetu sawa sawa na mapenzi yako. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ndio tunahitimisha mwezi huu sasa wa Machi. Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kujikabidhi mikononi mwako. Endelea kuwa pamoja nasi, usituache wala usitupungukie. Na tutakapoingia tena mwezi Februari, Mungu, mwezi Aprili, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ukawe pamoja nasi, uendelee kutembea pamoja nasi hatua kwa hatua, na baraka zako ziendelee kuambatana pamoja nasi tangu sasa na hata milele. Ni katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana.
Karibuni kwa ajili ya kutoa. Wakati huo kwaya usharika ikiendelea na wimbo ule.
Kidogo jamani, naomba tuletee hapa. Tunatoa moja kwa moja, tusirudi tena, tutatoa moja kwa moja kwa moja, tukitoa tunarudi hivi, na huku tunaanzia nyuma tunatoa tunaenda hivi. Tukimaliza hii basi ya hapa ndio tunaanza huku, tunakuja tunarudi, tunakuja tunarudi. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Amen. Mungu awabariki.
Jana.